Leo mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar umetamatika hapa katika dimba la Mkapa na Simba kupata mabao mawili na nahodha wao John Bocco akipachika bao. Muchacho, uko salama?
Niko salama, niko vizuri.
Hongera kwa ushindi.
Asante. Kwanza nimefurahi timu yangu imeshinda goli 2. Umeona bwana? Nimefurahi sana. Lakini ndio tunakwenda kidogo kidogo, mwendo tunakwenda mdogo mdogo tu. Umeona? Sasa tukaonesha maajabu. Tukaweza baadaye tukachukua ubingwa. Umeona?
Mzee Muchacho.
Ni wewe kabisa kwambia.
Kwa zile 8 ambazo zimebaki zote hamna hofu wana
Sina hofu yoyote na mimi na hizo pointi 8. Umeona, maana wenzetu sasa hivi nao wanaanza kufanya vibaya. Na sisi tunakuja kidogo kidogo. Umeona? Matumaini tunayo bado ya kuchukua ubingwa.
unaona mwanzo mzuri baada ya leo Simba kupata ushindi, lakini mechi iliyopita dhidi ya Ruvu kupata ushindi, lakini pia watani zenu wametoa sare ya tatu mfululizo, sare ya aliyopata na nyinyi sare.
Ndio nasema hii ligi inakuwa ni ngumu. Wenzetu mara kwanza awamu ya kwanza wamecheza sana kwa nguvu. Sasa wachezaji wao nao wanaanza kupungua pungua nguvu ya spidi ya, na ligi nayo ina ugumu wake nao vile vile.
Unamaanisha kwamba pumzi imekata Jangwani?
Imekata Jangwani pumzi. Na mimi nilimwambia Mayele kwamba bwana wewe hautafunga tena. Mara bwana.
Nimwambia Mayele
Alimpa ahadi ya mbuzi yule, hakuweza kutimiza ahadi ile, hakumpata mbuzi.
kwenye FA, lakini si mnakutana?
Tunakutana, lakini mimi nakwambia wala sina wasiwasi. Shughuli imekwisha. Mayele na shughuli imekwisha. Spidi inapungua na vile vile.
John Bocco kurejea na kutia kamba juzi, kutia kamba leo, hii inaashiria nini? Kwamba labda atamaliza na kupewa tuzo pia?
Anaweza kumaliza akapewa tuzo. Kwa nini asimalize? Umeona bwana. Wachezaji wote baadaye mwakani tutajua wachezaji gani wa kuwaacha na wachezaji gani wa kusajili. Umeona?
Hizi tetesi za Morrison kuachwa, wewe kama mzee Mchacho zinakufurahisha?
Mimi kwa kweli sijasikia tetesi hilo. Umeona bwana. Lakini kama wenyewe viongozi wameamua kumwacha, mimi siwezi kutia kimamzi chochote.
Kwa namna anavyocheza wewe utamani abaki hapa Msimbazi?
Hapana, sasa viongozi wenyewe wameamua kumwacha, mimi nitamtetea vipi sasa? Siwezi kumtetea. Umeona bwana. Mchezaji naye mzuri, lakini ana problem zake na matatizo yake naye. Umeona, kama viongozi wameamua kumwacha, mimi siwezi kuingilia tena mambo ya viongozi.
Vuta ni kuvute pale Jangwani, wanasema mnaweza mkamvuta nani?
Nani?
Pale Jangwani pale.
Nani? Sisi sasa hivi hatutaki mchezaji yote Jangwani tena. Kabisa.
Kama mmejifunza
Oh, kabisa tutaki mchezaji. Wao wenyewe wajimiliki waende kapambane katika kwenye kombe la Afrika huko.
lolote.
Na kama timu yao itakuwa namna hii vile vile wabadilishe wachezaji. Kama timu ya Yanga itakuwa ni namna hii, hawataweza kufanya vizuri katika kombe la Afrika.
Shukrani sana.
Asante. Mimi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.